Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne, kipindi kilichopita tulizungumzia kulipa fadhila. Tukasema kipindi kijacho tutazungumzia swala zima linalohusu siri nzito iliyojificha katika uchawi. Tulizungumzia siri nzito iliyofichikana katika swala zima linalohusu uchawi. Asa leo tunataka tuziangalie siri ambazo zimo katika uchawi. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chetu, leo tunataka kuangalia siri nzito iliyojikita katika swala zima la uchawi. Uchawi ndugu zangu, ili uweze kuroga, ili uweze kufanya kazi, kuna kitu kinachoitwa password. Kwa lugha ya kigeni tunasema password. Si uchawi tu unaroga bila password. Nikizungumza password, yani kuna ufunguzi wake, kuna pattern za kufungua kiasi kwamba ule uchawi uliotengenezwa ukaweza kufanya kazi. Kama hujaweka pattern zake, kama hujaweka password zake, uchawi huu hauwezi kufanya kazi. Asa siri ambayo tunazungumza sisi leo ni zile pateni ama password ama locking, ambazo hizi locking ama pattern au password zimejificha kiasi kwamba ili uweze kuwa mchawi lazima uzijue locking, lazima uzijue pattern, lazima uzijue password, ndio uchawi utaweza kufanya kazi. Tunaelewana vizuri eh? Asa leo tunataka tuzungumzie asikhru shajara. Asikhru shajara ndio tunataka tuizungumze leo. Maana tukisema tunataka tuzungumze uchawi unaotumika katika upande wa vitabu vya uganga, wengine wanakuwa si wasomi, wengi hawakusoma vitabu vya kiuganga, wengi wanaifahamu miti. Kwa hiyo tutaanza asikhru shajara, uchawi unatokana na miti, kuweza kutaja siri zake ama funguo zake. Kisha madarasa mengine tukaendelea nayo, tutaingia katika vitabu vya uganga, navyo vile vile vina pateni zake, vina utaratibu wake. Ndugu zangu, miti ina utaratibu, miti ina mlolongo wake. Nikisema utaratibu, mlolongo, vyote hivi vitu nadhani vinaeleweka. Lugha moja tu, ni lugha moja. Napenda kutumia lugha tofauti tofauti. Mwingine kumwambia mlolongo, ajui mlolongo ni nini, ama muongozo wake. Mlolongo maana yake muongozo, muongozo maana yake utaratibu. Kwa hiyo tuweni makini. Sasa tunaingia katika pattern. Pattern ya kwanza ya uchawi, baada ushajua mti huu ndio unaeloga, ili uweze kufanya kazi, pattern ya kwanza ujue mti huo unamilikiwa na jini wa aina gani. Jini aina gani anayeumiliki mti huo? Hiyo ndio pattern ya kwanza, ama password ya kwanza.
Ama locking ya kwanza. Sasa lazima uitoe pattern hii, uitoe password hii, uitoe locking hii, ndio uweze kuitumia, ndio uchawi ama ule mtu unaenda kuchukua kwa ajili ya kuroga utafanya kazi. Kama hujajua mtawala anatawala katika mti huu ni jini gani, jini wa aina gani, huwezi kuroga. Tusidanganyane, huwezi kuroga. Sifa ya mchawi kwanza anatakiwa ajue pateni za mti. Ingekuwa mti unaroga tu, kila mtu angekuwa mchawi, kila mtu angelikuwa mchawi. Kwa hiyo ukishagundua jini fulani ndio anamiliki mti huu, sasa jambo la pili ni kujua tambo za yule jini. Pateni ya pili hiyo, ama password ya pili hiyo. Lazima ujue utaratibu wa jini anataka nini, na ili uweze kufanikiwa uchukue mti huo na uende ukautumie ufanye kazi kama wewe unavyotaka. Lazima ujue jini huyu anataka nini. Hiyo pateni ya pili. Pateni ya tatu, lazima mti wenyewe ujue jina lake, na ukishaujua jina lake huu mti, lazima ujue na tambo zake. Mti una tambo, hauchukuliwi tu. Nikisema tambo ama gombo, waganga wanafahamu, waganga wakubwa wanajua, wazee wa mila wanafahamu. Kwa mfano, wazee wanapokwenda kufanya matambiko kwenye misitu mikubwa ama kwenye milima kule, kwenye mapango mbalimbali, cha kwanza wanazingatia masharti kwamba pango hili tumekuja kulitambikia hapa, mmiliki wa hapa ni jini wa aina fulani. Kwa hiyo wazee wanazungumza na yule jini anayomiliki lile eneo, ndio akaongea naye, wakampa maombi yao wanayoyataka, na yule jini ndio sasa atafanya vile wanavyotaka, yani akaitika maombi yao, akafanya kama nyinyi wenyewe mnavyotaka. Kwa hiyo na kwenye uchawi lazima ujue kila mti una jini wake, na kila jini ana tambo zake, yani ana maombi yake, yani ana maneno yake atakaambiwa yule jini ili aweze kuyakubali. Na kila mti lazima ufahamu mti huu unaitwaje, mti huu nitauchukua kwa jina gani, nitauchukua mti huu saa ngapi, nitauchukua mti huu juma ngapi, nitavaa nguo ya aina gani. Ukiweza kufahamu mti huu siku yake ni siku fulani, nivae nguo fulani, nichukue mti huu ikiwa majani ama mizizi ama nibandue magome, nipanjue magome, lazima ujue unakwenda juma ngapi, unakwenda saa ngapi, unavaa nguo gani, unabeba nini, na huo mti unaambiwa maneno gani. Hizi ndio password na siri zilizojificha katika uchawi. Ukiweza kujua siri hii, ndio uchawi unautengeneza, unaweza ukawa unafanya kazi. Utafanya kazi kwa nguvu za ule mti na utashirikiana kwa nguvu za ule jini anayepumzika katika mti huo, kwa sababu kila mti kuna majini wake wanaokaa katika kivuli cha mti huo. Hii ndio siri nzito ilijikita katika uchawi. Watu wengi hawafahamu, watu hawajui.
Lakini haya masomo ukiyataka lazima uyafuate, lazima uwafuate wazee wa zamani, wazee wa mila, watakufundisha. Hasa ukiwa wewe mganga mzuri, ili uweze kutibu uchawi lazima ujue uchawi. Na hata mchawi pia aliyekuwa mchawi anajua miti, anajua majina ya miti, anajua majini, anajua tambo za ile miti. Na hata waganga pia wanapoenda kutafuta dawa katika miti fulani, lazima waongee na mti huo na lazima walete mbiko. Nikisema mbiko, maana yake lazima waombe wale majini walio pale katika huo mti. Ndio maana ya mbiko. Nadhani tunaelewana vizuri eh? Hii ndiyo siri iliyofichika katika uchawi, na kuna siri nzito ndani yake. Ili uchawi uweze kufanya kazi, lazima ujue siri ya namba 7. Tulizungumza katika kipindi kilichopita nyuma kwamba namba 7 ina mambo makubwa, namba 7 ina uzito, namba 7 ina miujiza. Kwa hiyo lazima ufahamu uchawi, lazima ujue password ya uchawi, lazima ujue miti, lazima ujue majini wanaokaa katika miti. Swali hili niliulizwa katika kipindi kilichopita, message zilikuwa nyingi. Tulipoanza kuzungumza siri nzito iliyojikita katika uchawi ama iliyofichika katika uchawi, basi zikaingia meseji, nikasema tutazungumza katika kipindi kijacho hizi siri ni siri za namna gani. Kwa hiyo nimekupa nusu ya siri ili uweze kupata ufahamu wa kujua uchawi ni nini, wa kujua miti ni miti ipi inayomilikiwa na majini na majini gani. Lakini hilo tutalizungumza katika kipindi kijacho. Mmenielewa ndugu zangu?
Ndio.
Tunasikilizana vizuri?
Ndio.
Lazima ujue mti huu unamilikiwa na jini gani, mti huu unachukuliwa vipi, ili uloge nifanye nini. Lakini leo nimekupa nusu ya pattern, lakini mengi tutaweza kuzungumza katika kipindi kijacho. Nimekupeni pattern, nimekupeni password, nimekupeni locking, ambapo ni siri nzito iliyojikita katika uchawi, na siri hii inaambatana na namba 7. Lazima tujue namba 7 hii inatumika namna gani, uzito wake ni upi. Hii tutataja katika kipindi kijacho. Kuna yote ana swali? Kuna mtu yote anahoja?
Hapana.
Basi niseme tutazungumza katika kipindi kijacho uzito wa namba 7 na mengi na mengineo. Kwa kusema haya niseme bye bye.